Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na kipindi kipya cha Waadventista kurushwa televisheni ya taifa. Wito watolewa kumjengea Mungu nyumba zenye ubora. Katika habari za kimataifa,
Zaidi ya watu 88 wafariki kwa kimbunga nchini Marekani.
na katika habari za muziki na maburudisho, SU Event Solution yafunga mwaka na vijana wa MUHAS. Heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark wa Malekana amewaomba waumini wa kanisa wanapouanza mwaka mpya kujiandaa na marejeo ya Yesu yaliyo karibu. Tupate taarifa zaidi.
Tunafikia mwisho wa mwaka 2021. Huduma tulizozitenda, mambo mbalimbali tuliyoyafanya yamewekwa rekodi. Sasa tunaingia mwaka 2022. Mimi mtumishi mwenzenu Mchungaji Mark Walwa Malekana, mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania, ninawatakia watumishi wote na washiriki wote Union hii heri ya mwaka mpya 2022. Na ninaomba tunapoingia mwaka 2022 tuingie tukiwa na nguvu mpya, maono mapya na kujitoa kukubwa zaidi. Lakini zaidi ya yote tujiandae kwa ajili ya kuja kwa Bwana ajapo mara ya pili. Heri ya mwaka mpya 2022. Maranatha, Yesu anakuja tena.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Adventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kupitia idara ya habari na mawasiliano imeanzisha kipindi kipya kinachorushwa katika televisheni ya taifa TBC. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara hiyo Mchungaji Christopher Ungani amesema kuwa kipindi hiki kinalenga kuongeza wigo wa utume na hivyo kanisa linalotumaini kwamba wengi watafikiwa na ujumbe wa matumaini wa marejeo ya Yesu. Tupate taarifa zaidi.
Hivi karibuni kanisa limeanzisha kipindi kipya kinachoitwa Maranatha kinachoruka katika televisheni yetu ya taifa ya TBC. Lengo la kuanzishwa kwa kipindi hicho ni kuhakikisha kwamba ujumbe wa amani na matumaini unawafikia watu mahali popote pale ambapo wanaweza kufikiwa. Tunashukuru sana shirika la habari la Tanzania kwa kutupatia nafasi baada ya kuwa tumepeleka maombi ya kuomba sisi Wakristo wa Adventista wa Sabato na sisi kama wenzetu walio katika imani zingine ambao wanapata nafasi ya kupeleka vipindi, kurushwa kwa ibada zao katika zile siku wanazoabudu. Na sisi tulipopeleka maombi yetu tulipokelewa vizuri, na kwa mwanzo huu basi wakakubali turushe kipindi hiki. Kwa kipindi kimelenga kutoa ujumbe utakaopatia Watanzania amani, matumaini, furaha, lakini pia kuwaweka tayari Kama kipindi chenyewe kilivyo na jina lake Maranatha, kwa ajili ya saa ambayo mwisho wa kila mwenye mwili utafikia Maranatha, wakati mfalme wa amani anapokuja kutoa suluhisho la kudumu kwa hatima ya kibinadamu, lakini kwa amani ya milele na maisha yasiyo na ukomo kwa wale ambao watakuwa wameishi kulingana na kile Mungu alichokuwa ametaka wanadamu wakiishi. Kwa hiyo ni platform ya public relations ambayo inatuunganisha vizuri na jamii sisi kama kanisa katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea kule jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo mwenyekiti wa jimbo hilo Mchungaji Amon Sikazwe ameweka jiwe la msingi katika kanisa la Kasunga katika mtaa wa Matawi. Mchungaji Haruni Kikiwa ametutumia taarifa zaidi.
Watu 30 wajenga kanisa bora na la kuvutia. Hapa ni kanisa la Kasunga lililopo mtaa wa Matai ndani ya mkoa wa Rukwa katika jimbo la Ziwa Tanganyika.
Endelea bado kuwatia moyo, endeleeni kulimalizia hili jengo liweze kukamilika na ibada zetu ziendelee kufanyika mahali hapa. Amina. Wakati huo tutakuwa tumeachana na jengo moja zuri likiwa na bati ya msauzi. Sasa tutaingia msauzi wenyewe. Amina. Bwana wabariki sana. Amina. Asanteni sana. Na hapa niliposimama, ndugu msikilizaji na mtazamaji, niko katika kijiji cha Mao. Mao ni kijiji ambacho sasa kuna makanisa mawili, na leo tumefanya huduma ya kuweka jiwe la msingi katika kanisa ambalo limejengwa ambalo linaitwa kanisa la Kasunga kijijini Mao, jengo ambalo limejengwa katika viwango vya ubora ambavyo ndivyo vinavyohitajika katika kipindi hiki tulichonacho. Jengo hili ni jengo la nyumba ya ibada ambapo wao watafanyia ibada. Jengo bora na jengo zuri ambalo lina viwango. Kwa hiyo wito wangu kwa washiriki wengine mahali mbalimbali katika jimbo letu kwamba jamani, tumjengee Mungu majengo bora, majengo yenye viwango ambayo ni majengo yatakayomtukuza Mungu.
Namshukuru Mungu sana leo kuwepo hapa katika kanisa la Kasunga, wakati ambapo mwenyekiti wetu Askofu Mchungaji Amon January Sikazwe akiweka jiwe la msingi la kanisa hili. Wapendwa, unaweza usielewe, kanisa hili limepangwa rasmi mwaka jana. Limepangwa likiwa linafanyia ibada katika jengo la nyasi. Lakini ndani ya muda mfupi washiriki hawa 30 ambao wameanzisha kanisa hili wakasema haiwezekani, tunahitaji kumjengea Mungu mahali pa kuabudia. Tayari wakashikamana na wakatumia nguvu zao, wakafyatua tofali, wakachoma tofali, wamekuwa ndio masaidia fundi. Hapa jengo unapoliona limetumia gharama ya shilingi 1,600,000. Sasa unaweza ukajiuliza 1,100,600 jengo limefikia hapo. Hiyo ni ishara ya kwamba sehemu kubwa ilikuwa ni kujitolea. Na leo siku ya kuweka jiwe la msingi, watu wamejitolea tayari nondo, wameshajitolea simenti za kuweka renta. Kwa hiyo ninaamini ndani ya muda mfupi kanisa hili linakwenda kuisha. Labda wito wangu kwako mpenzi mtazamaji, muumini katika jimbo la Ziwa Tanganyika, hebu uone ni vyema sasa kutoa nguvu zako, kutoa muda wako kwa ajili ya kumjengea Mungu. Sisi kama idara ya majengo Lake Tanganyika Field, mwaka unaokuja 2022 ni mwaka wa kuboresha majengo, kuboresha majengo yafanane na Mungu tunayemwabudu, haijalishi uchache. Ona sasa watu 30, jengo la maana kabisa. Ninyi mlioko 100 je?
Na nyie mlioko 200, 300, hebu na tujitoe tujenge nyumba ya Mungu kwa ajili ya kukutana naye. Wito wangu kwa mpenzi mtazamaji unaotoka maeneo mbalimbali ya nje ya jimbo la Ziwa Tanganyika, hautajuta kula na Bwana, hautajuta unapotoa fedha zako kwa ajili ya kumjengea Bwana. Mahali popote unaposikia wito wa kumjengea Bwana nyumba ya ibada, chukua muda, nenda kashiriki, toa fedha ili kazi ya Bwana isonge mbele. Nampongeza sana mchungaji Bahati Mlozi ambaye ndiye amekuwa mstari wa mbele katika kusimamia hili katika mtaa huu wa Matai ambao ndio unachukua na kanisa la Kasunga. Bwana bariki sana na wachungaji wote, niwatie nguvu, niwatie moyo, tufanye kazi, tuboreshe majengo kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa siku ya leo ni siku ya pekee ambayo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliyo nayo, ambayo mpaka sasa tuna jengo lililoanzishwa lililowekwa jiwe la msingi siku hii ya leo, na tunaomba tunapotazamwa katika jengo hili, pia tunaomba kila mmoja wetu aendelee kutazama jambo hili kwamba ni jambo la pekee ambalo ikiwa mchango wenu au sadaka zenu zitaendelea kumiminika hapa, Mungu ataendelea kuwabariki pia.
Mahali ambapo tulipo hapa ni sehemu ambapo siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee sana, kwa kuwa kanisa hili, kanisa miongoni mwa makanisa mtaa wa Matai, kanisa la Waadventista wa Sabato Kasunga, limewekwa jiwe la msingi na mchungaji wetu na askofu wetu Amoni January Sikazwe. Imekuwa ni siku ya pekee sana kwa kuwa tumeona mkono wa Mungu, maana mbali na yote ambayo yamefanyika siku ya leo, kitu kikubwa kilichofanyika ni watu kutoa fedha zao kwa ajili ya kuchangia kumalizia jengo ambalo limewekewa jiwe la msingi na askofu wetu. Wito wangu ni kwamba kwa kweli kumjengea Mungu mahali pa kuabudia ni jambo jema sana na ambalo linaleta utukufu kwa Bwana. Siku hizi makanisa yamekuwa ni sehemu ambayo sio ya kuinjilisti, kwa sababu huwa walio wengi hatutaki kutoa, lakini tunapomtolea Mungu tunapata pesa kwa ajili ya kumjengea nyumba Mungu wa mbinguni, na jina lake linatukuzwa na inakuwa ni sehemu ya uinjilisti. Wito wangu ni huu ufuatao: mahali popote unaponisikia, hebu toa fedha zako kwa ajili ya kumjengea Mungu hekalu, na hatimaye jina la Bwana liweze kuinuliwa juu. Bwana na awabariki sana. Namshukuru pia Pastor Haruni Kikiwa ambaye ndio mkurugenzi wa idara ya kitengo cha majengo kwa namna ambavyo naye amesikia mwito na mwenyewe siku ya leo ametoa sadaka yake kwa ajili ya kueneza, kwa ajili ya kuhakikisha jengo linasimama. Wito wangu nazidi kuutoa kwamba kujitoa kwa ajili ya kumjengea Mungu fedha, kwa ajili ya kumjengea Mungu hekalu ni jambo la maana na ambalo linasogeza mbele kazi ya Mungu. Bwana na awabariki sana.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Hayo yamesemwa naye mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mungwabi, alipohudumu katika ibada ya faraja ya aliyekuwa mchungaji wa mtaa wa Chuini Zanzibar, aliyefariki kwa kugongwa na gari mapema mwisho wa wiki huko kisiwani Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Aliyelala hapa Eliya alipenda kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa na ushuhuda mrefu, ila muda haukutosha kabisa. Alipenda kazi ya Mungu. Yule mchungaji wa mtaa Mikocheni alikuwa ananipa taarifa mara kwa mara kuhusiana na kazi ya Eliya. Anasema Eliya ananiletea Wahindi hapa na wabatiza kila wakati. Sijui kama jambo hilo linaweza likuwa linajulikana vizuri. Anasema Wahindi sasa sijui anafanyaje, analeta Wahindi hapa na wabatiza, na alikuwa anatuma picha Wahindi wanabatizwa. Huyu kijana alikuwa Na karama ya uinjilisti. Yule kiongozi wa ATAPE alitoa habari kwamba mwezi wa 9 alipokuwa kwenye mahubiri kule Mahenge, mimi nilimtembelea pamoja na mchungaji Singo, tulienda na mchungaji Singo alikuwa anaenda pale, alikuwa anaenda kufanya ubatizo. Sasa wakati wamepangwa watu hapo wanaapishwa, watu wawili kwenye mstari walikuwa wamesimama wamenyooka kabisa, wakaanguka kama miti mbele. Sasa tukashangaa kitu gani? Wakasema hayo ni mapepo. Sasa wakati mchungaji Adamu pamoja na Singo wanahangaika na kuapisha wengine, niliona huyu kijana aliyelala hapa aliwachukua hao watu kwenda nao pembeni kuomba. Baada ya muda akatuletea taarifa, mapepo yamefanya nini? Yameondoka. Mimi nikasema huyu kijana alikuwa na karama ya maombi. Sasa Biblia inasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Funuo 1 mstari wa 17 na 18 anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Huyo ndio rafiki wa tatu ninayemleta kwenu, na huyo si mwingine ni Yesu Kristo, tumaini la vizazi vyote, tumaini kwa wajane. Binti yetu, huyu Yesu awe tumaini lako. Yesu ambaye ni mfariji wetu mkuu. Sisi tungesema maneno lakini hayawezi kwenda popote. Tunaomba huyu aweze kuwa mfariji kwa mjane na kwa mama mzazi na kwa ndugu wote, na huyu tumchague ndiye rafiki wa kweli akayetuongoza katika njia itakayotupeleka katika uzima wa milele. Yeye anasema anaenda mbinguni kutuandalia makao na atakuja atuchukue katika ufalme wa mbinguni.
Ninachokikumbuka katika tukio hili la kuhuzunisha, mimi pamoja na mchungaji Elisha tulikuwa tukienda siku ya Alhamisi asubuhi, tulikuwa tukienda kwenye mkutano wa viongozi wa dini ambao ulikuwa umetishwa na mbunge wa jimbo la Kusini Unguja pamoja na mwakilishi. Hivyo tuliondoka asubuhi majira ya saa 1 kuelekea eneo la Kidimuni kwa ajili ya kikao kile. Kidimuni ni mahali ambapo kanisa la Waadventista Sabato linapatikana. Hivyo tulipanda usafiri ambao tuliutumia ilikuwa ni daladala, na tuliposhuka kwenye daladala tulikaa upande wa kushoto wa barabara kuu ya kuelekea Uroa. Hivyo tulipomaliza kushuka hivyo tukawa tumesimama pembeni mwa barabara tukiwa na makusudio ya kumpigia simu mzee wa kanisa Amos Charinze ili atuelekeze eneo la mkutano. Tulipokuwa tumechukua simu zetu ili tutake kumpigia simu mzee wa kanisa, ndipo ambapo mimi mwenyewe binafsi tukiwa tumeelekea upande wa barabara, ndipo ambapo nilisikia mlio wa gari kama tairi mpira umepasuka. Katika kusikia hivyo na kutazama hivi, nilipoinua uso wangu tayari naona gari linakuja kutuvamia, na hivyo mimi nikaruka. Niliporuka kuelekea upande wa kulia, tayari kwa sababu mchungaji Elisha alikuwa upande wa kushoto, tayari gari likawa limemchukua yeye, limemgonga na likamburuza kwenda eneo la kwenye nyumba kule. Na hapo mimi nitaharuki na kuanza kupiga kelele nikijua kwamba mchungaji amekufa wakati ule ule, na halikuwa kumbe hakufa pale. Nilipoenda na watu wengine wamekuja, tukambeba tukamweka pembeni. Alikuwa anaongea vizuri, akaniambia Musa Masalu, naomba unipeleke hospitali. Na hivyo tulitafuta usafiri wa kumpeleka hospitali. Tulielekea maeneo ya mjini Darajani ambapo kuna hospitali ya Global, na hapo ndipo alipoanza kufanyiwa matibabu. Na matibabu hayo alianza kufanyiwa vipimo. Alipokuwa anafanyiwa vipimo, majibu ambayo tulipewa baada ya kufanyiwa x-ray, ilionekana alikuwa ameumia maeneo ya mapafu, yalikuwa amepasuka na damu ikaingia, lakini pia bandama yake ilikuwa imepasuka na mshipa mmoja ndani nyuma ya kiuno wenyewe ulikuwa umepasuka, hivyo damu ilikuwa imevujia ndani ya mwili wake. Na hivyo alipokuwa akitaka sasa akafanyiwa operation kubwa, hapo hali yake iliendelea kubadilika kwa spidi sana, na hivyo akaanza kupiga kelele na kukohoa sana na hata kutapika damu. Mara muda mfupi tu madaktari wakatuondosha mle ndani ya chumba, wakatuambia tusubiri pale nje. Ilichukua muda wa dakika 10 mpaka 20 hivyo naona. Baadaye sisi tukaitwa tukiwa na Pastor Pascal Mtwana ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Pemba, tukaingizwa kwenye chumba mle, tukaanza kupewa nasaha fulani fulani. Hatukutambua kipi kimetokezea, na mwisho wa maelezo ya daktari tukaambiwa kwamba ndugu Elia amelala usingizi wa mauti.
Tuko hapa katika mazishi ya mchungaji mwenzetu Pastor Kinyonyi ambaye alikuwa ni mchungaji kwa mtaa ule wa Chuini. Kiukweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana swala hili kwa sababu nakumbuka tukiwa katika kambi la vijana pale Zanzibar, maeneo ya kule shamba ambako tulikuwa tunafanyia ili zingwe zingwe, ili niumiza sana. Alhamisi nilikuwa naye nikizungumza naye nikipanga naye mipango mbalimbali kwa ajili ya kazi katika kisiwa cha Zanzibar, na nikapata habari sio njema siku iliyofuata kwamba amepata ajali katika maeneo ya kule Kidimni. Na hivyo tukio hili limekuwa ni tukio la kusikitisha kwa sababu kwa muda mfupi sana tulikuwa tumempokea, ikiwa na maana Sabato tarehe 18 tulimpokea pale Zanzibar katika kanisa la Chuini, tukiwa tunapanga naye mipango ya kazi katika maeneo ya Zanzibar, na hatimaye ikatokea ili tukio ambalo limetokea. Kwa namna fulani Zanzibar tumezizima kwa sababu alikuwa na mipango mizuri kwa ajili ya utendaji wa kazi. Na hivyo niseme tu kwamba kupitia tukio hili kuna kitu tunajifunza kuona kwamba kumbe kila jambo lina wakati wake na Mungu hukusudia kwa makusudi yake mwenyewe. Na tupo katika maeneo ya mazishi hapa, na naamini Mungu ataleta mtu mtendakazi mwingine kwa sababu kila mtu analetwa kwa wakati wake.
Pasta kwa kweli tumekuwa naye na amefanya mambo mengi akiwa ingali bado kijana. Alikuwa ni mtu wa Mungu mzuri sana, alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa kujituma. Kwa kweli ni pengo kubwa sana ambalo tumelipokea kwa masikitiko makubwa, lakini pia tunapaswa kuweza kujiandaa kwamba na sisi ipo siku moja tutaweza kulala. Mungu atusaidie. Amen.
Kwangu namfahamu mchungaji Pastor Elia Kinyonyi kama mchungaji pia kama mshiriki aliyempenda sana Yesu. Tumekuwa naye kanisani kuanzia akiwa kijana mdogo, tukiwa tunashiriki mambo mbalimbali ya kanisa. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Yesu. Hata alipokuwa akitoka masomoni chuoni akirudi, alikuwa anajitahidi sana kushirikiana kanisa, kufundisha mafundisho mbalimbali anapokuwa likizo, vipindi mbalimbali kuanzia mambo ya lesoni tumeshirikiana naye vizuri sana. Mchungaji Elia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajituma sana, hasa hasa kwenda kushuhudia wakati akiwa likizo. Alikuwa anatusihi sana vijana kwamba tujitume sana wakati tungali vijana kumtumikia Yesu. Tulikuwa tunashirikiana naye kwenye mambo ya kushuhudia. Tunapokuwa tuko kwenye vipindi vya mchana, anatufundisha mafundisho mbalimbali, hasa hasa yeye kidogo alikuwa ana uelewa mpana sana kwenye mambo ya kiroho. Kwa hiyo alipokuwa akirudi, alikuwa anajaribu sana kukaa na sisi vijana kutufundisha tujitoe sana kwa Yesu. Kifo chake kwetu ni fundisho kubwa sana, hasa hasa vijana, kwamba wakati tukiwa hai tuwezi kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya kumtumikia Yesu. Tumeona hata kifo chake, amefariki akiwa katika hali ya utumishi. Na sisi kama vijana wa kanisa letu tunafundishwa kwamba wakati tungali hai tuyatoe maisha yetu kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Naam, pole sana kwa kanisa na familia, na hivyo basi tunalotumaini katika asubuhi iliyo njema. Hivi sasa mtazamaji, tunaelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye mchungaji Harun Kikiwa. Hebu tujiunge naye kuona ni nini ametuandalia hapo chini ya kivuli.
Na mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi cha Kivulini. Na leo Kivulini inatokea hapa Iganzo katika jiji la Mbeya, mahali ambako ninakutana na Oden Nehemia ambaye atakwenda kutupa uzoefu wa maisha nje ya ajira. Mimi naitwa Mchungaji Harun Nehemia Kikiwa, mtangazaji wako, na kama nilivyokuambia nipo na Oden Nehemia. Karibu utueleze kwanza umesomea nini, historia yako fupi kwa dakika chache ya elimu na hadi sasa unafanya nini?
Mimi nimesomea diploma katika Civil Engineering na nimemaliza katika chuo cha Mbeya University of Science and Technology mwaka 2014, na hivyo nikaamua kujiongeza na kupambana na maisha ya hapa na pale, na sasa hivi niko na car wash ambayo inaniingizia kipato cha kila siku katika maisha yangu.
Aha, car wash yako iko maeneo gani na vipi mwitikio wa watu kukuletea magari ukoje?
Car wash yangu iko Iganzo Kibaoni, na mwitikio wa watu, kila biashara huwa zinaanza na changamoto, na mara ya kwanza kipindi ninaanza changamoto zilikuwa nyingi, maana Iganzo ina car wash kama tatu hivi ambazo zenyewe ni za muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa unaanzisha car wash ni lazima uwe na changamoto za namna hiyo, lakini kwa sasa hivi wameshanitambua kwamba nina uwezo mkubwa wa kusafisha magari, na uaminifu wangu katika kazi yangu unaniletea wateja wengi sana kwa siku.
Ya, inawezekana kuna mtazamaji ambaye naye amefanya kozi kama yako ya uinjinia na anazunguka na vyeti maofisini kutafuta kazi. Labda mpenzi mtazamaji angependa kuelewa kwamba je, wewe bado unaendelea kutafuta kazi wakati unaendelea na kazi yako?
Of course siwezi kumlaumu mtu ambaye anatafuta kazi, kwa sababu hata mimi mida yangu ambayo ninakuwa nikipumzika huwa ninaingia kwenye mitandao na kuangalia nini kinaendelea, habari gani inaendelea, je, kuna ajira zimetangazwa. Na mimi huwa ninaomba, japo siombi nikiwa kwamba ninategemea sana kwamba nitapata ajira, kwa sababu ninajua lolote linaweza likatokea na maisha yangu yanatakiwa yaendelee. Hata kama sina ajira, maisha yangu yanatakiwa yawe yanaendelea. Ndio maana ni lazima niendelee kujishughulisha na kazi.
Wakati unaendelea na kazi za car wash, huwa unapata tenda labda za kozi uliyosomea ya uinjinia?
Katika hizi kazi ninazozifanya, nililosomea fani, huwa ninapata kazi za namna hiyo, kama contract za kusimamia barabara, muda mwingine za kwenda kusimamia kazi ndogo ndogo za nyumba za watu, kuchora ramani za nyumba, zote hizo ninafanya. Na nimekuwa nikifyatua tofali, muda mwingine tofali za block, nikiwa na mashine yangu na vijana wangu, nikipata contract za namna hiyo na zenyewe huwa ninafanya. Lakini siachi kufanya kazi kwa sababu kazi ndiyo msingi wa maisha.
Labda kwa ufupi utueleze, una familia na je, kwa sasa shughuli unazozifanya zinatosha kuendesha maisha ya familia?
Kwa sasa shughuli ninazozifanya naweza kusema zinatosha kwa sababu zinaniingizia kipato ambacho kiukweli namshukuru Mungu, kwa sababu kila Jumamosi sikosi zaka na sadaka ya kutoa.
Upande wa kanisa unashughulika na mambo gani?
Kwenye upande wa kanisa, kanisani kwangu waliona kwamba ninafaa kuwa mzee wa kanisa, na hivyo nilichaguliwa kuwa mzee wa kanisa na kupitishwa kuwa mzee wa kanisa kwa mwaka huu, mwaka 2021. Vile vile wameona tena ninafaa kuendelea 2022 kama mzee wa kanisa.
Mtazamaji, unaweza ukaona namna ambavyo maisha yako popote popote, ukiwa na Yesu baraka zake hazikuachi. Na sasa hapa tunagundua ya kwamba badala ya kuzunguka katika maofisi, kuzunguka katika mikoa na nchi mbalimbali, zunguka ukiwa na jambo la kufanya. Car wash pia ni suluhisho lako, haijalishi taaluma gani umeisomea. Sasa labda ningependa kufahamu katika shughuli ya car wash, wazo hili lilikujaje kujaje?
Nilitambua kwamba watu wanahitaji huduma, maana car wash ni huduma, na watu wale ambao wanakaa maofisini huwa wanatamani muda wakiwa ofisini gari zao zisafishwe na wanapenda kuwa smart. Sasa uweze ukawa smart, umeoga vizuri alafu gari ni chafu, mtu anashindwa kukutambua vizuri. Na hivyo niliamua kufungua car wash, na hivyo ni kuwarahisishia kazi hawa watu, maana unakuta mtu anaingia kazini asubuhi na anatoka jioni, muda wa kuosha gari unakuwa haupo. Kwa hiyo nikaanzisha hii kitu, na hii njozi niliiona, mara ya kwanza niliona kwamba ninaweza kupata pesa kupitia hiyo kitu, japo nina njozi nyingi kichwani ambazo bado nataka nizifumbue. Kama sasa hivi nina njozi ya kufikiria kununua takataka kwenye nyumba za watu, na yenyewe nimegundua ina pesa nyingi sana. Mara ya kwanza nilitaka niwe na mkokoteni, lakini nikagundua mkokoteni naweza nikawa na gari ambayo naikodi kwa siku, ninakusanya takataka kwa watu, nanunua takataka kwa shilingi 1000, 1000, 1000, 1000 na kwenda kuzidampo. Nimegundua na yenyewe ina hela nzuri sana. Kwa hiyo vitu kama hivi, watu ambao wamesoma ujasiriamali, unajua sisi MUST ni lazima usome entrepreneurship and development, na hivyo hiyo tunasema kwamba lazima ujue elimu baada ya chuo, maana tunasema kwamba ukiwa chuoni tunasema ni solidarity but home alone. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kuwa tuko kwenye solidarity ya pamoja ya chuoni, tunafurahi hivi na hivi, tukiwa tumependeza, moja kwa moja kila mtu huwa anafikiria kwamba nikitoka hapa ninakwenda kwenye ajira, nitakuwa naendeshwa kwenye gari, nimekaa kushoto, ninapelekwa site, nina design hivi na hivi na hivi, jioni narudi nyumbani. Lakini mwisho wa siku ukitoka nyumbani unakuwa peke yako, na kwa bahati mbaya kuna wengine hawapati ajira na wengine kwa bahati nzuri wanapata ajira. Sasa vitu kama hivi ambao tulikuwa tumesoma kwenye ujasiriamali kwamba ni lazima utambue kwamba ukiwa umeingia kwenye tasnia ya kutafuta hela lazima ujiongeze kwamba wewe unaingia kwa namna gani na hawa waliopo wewe unafanya kitu gani cha tofauti ili wao uweze kuwashinda wao katika biashara.
Ni kana kwamba unapata njozi za kazi fulani za aina fulani fulani, kuosha magari yanakufanya unakuwa rafu, lakini pia unaniambia unataka kuanza biashara ya kununua uchafu. Ni kwa nini usifikirie kitu kingine na kwa nini unafikiria upande huo?
Unajua moja kwa moja ukitaka upate hela ni lazima ucheze na jamii. Lazima uangalie jamii inateseka na nini. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya ambavyo jamii haviwagusi sana. Sasa hivi mji wa Mbeya umekua na sasa hivi ni jiji. Sasa moja kwa moja sio kila sehemu tutakuwa tunachimba mashimo kwa ajili ya kuweka matakataka. Ni tofauti na vijijini ambapo tunasema kila mtu achimbe shimo lake, awe na kichanja cha kuanikia vyombo na nini. Mjini hivyo vitu hatuna. Sasa hivi tunachokifanya hapa mjini, mtu anakuwa na nyumba na anakuwa na kifuko fulani cha kuwekea takataka ambacho hicho ni lazima atafute sehemu ya kukidampo hizo takataka. Na zile takataka muda mwingi wanakuwa wametingwa. Kwa hiyo nimegundua kwamba unapokuwa unaanzisha kitu kama hicho, wewe unakuwa unapita tu mtaani, unakuwa umeshawaambia, mtakuwa mnasikia labda filimbi inapigwa. Ukisikia filimbi inapigwa, toka nje, leta takataka zako, lipia hela, mimi nitakwenda kumwaga.
Maisha nje ya ajira. Inawezekana mpenzi mtazamaji umesoma na ajira ni chache, bahati mbaya hujagundua na hujafunguka kuziona fursa. Hebu kupitia kipindi hiki cha leo, Bwana akusaidie kuziona fursa zinazokuzunguka katika mazingira uliopo. Maandiko yanasema katika kila kazi kuna faida. Fanya kazi ambayo haipingani na maandiko matakatifu, na Mungu atakupa faida. Labda tunapoelekea mwisho kabisa, na lipi la kusema?
Ambalo mimi nataka niwashauri wapambanaji, ni kwamba usichague kazi ya kufanya. Angalia kazi ambayo haitakufanya uwe mwizi. Fanya kazi yoyote ile ambayo inakuingizia, ambayo inaweza ikakuingizia kipato. Kuna kazi nyingi sana. Nimekuwa na rafiki zangu wengi sana ambao sasa hivi wamejiingiza katika ushonaji wa nguo. Kuna vitu vingi vya kufanya katika jamii ambavyo vitaweza vikakuingizia hela. Niliwahi kukutana na mama mmoja ya Morogoro, yeye alikuwa anatoka asubuhi anakwenda kwa ajili ya kufagia viwanja vya nyumba za watu. Yeye kila nyumba akifagia anapata shilingi 500. Kwa hiyo akitoka saa 11 asubuhi mpaka saa 3 anarudi zake nyumbani, ameshafagia nyumba zaidi ya 20 huko. Kwa hiyo akirudi nyumbani anahesabu hela tu. Kuna kazi nyingi, watu sasa hivi wanatafuta watu wa kuwasaidia kazi. Kuna kazi za kushape maua, kuna kazi za kumwagilia maua. Unakuwa tu unajiongeza kufanya vitu kama hivyo, na hiyo itakusaidia kuliko kukaa na kutegemea kwamba siku moja utakuja kupata ajira wakati hela mfukoni hauna, unazunguka kila siku. Ni kushauri kwamba fanya kazi ya kila aina ambayo itakusaidia wewe kupata kipato.
Asante sana mtazamaji katika kipindi chetu cha Kivulini. Kwa sasa hatuna ziada. Leo ulikuwa nami mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, tukiwa pamoja na Oden Nehemia katika kipindi cha leo. Tumebarikiwa sana, tunakualika tena uwe nasi katika kipindi kijacho.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa habari hizo za Kivulini, na ninaamini mtazamaji, tumepata kitu cha kuanzia mwaka. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, ambapo tutakuwa naye Mchungaji Maki wa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Ninaanza kwa kuwapongeza watumishi hawa kama nilivyofanya, ambao wamelitumikia kanisa kwa miaka 40. Miaka 40 sio umri mdogo. Wale waliona miaka 40 walioko hapa ni watu wazima, wana watoto, baba au mama. Wamepita milima na mabonde katika utumishi huu, lakini kwa neema ya Mungu wakasimama, wakavumilia miaka yote 40, na leo wanafikia hatua ya kustaafu rasmi kwa ushindi mkuu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hakika Mareni na Ruthi mmevipiga vita vilivyo vizuri, imani mmeilinda. Hongereni sana. Tendo la kustaafu hupokewa kwa hisia tofauti tofauti.
Wakati wengine wakiwa na shauku na bashasha ya kustaafu, wengine wanatashwishi na mashaka kuhusu ustaafu. Na katika maisha yangu mimi ndio maana nimeona watu wengi anasema, mchungaji, hebu ona bado nina nguvu. Nasema miaka imefika 40, nina nguvu. Mmoja alipofika akaanza na kufanya somersaulting namna hivyo, ana nguvu. Wengine sio kusema nguvu, tunasema unajua mimi nilivyojitoa, nilijitoa jumla jumla kumtumikia Mungu maisha yote, sina kakubakiza. Sasa ninaenda kufanya nini? Kwa hiyo tukio la kustaafu linapokelewa kwa hisia tofauti tofauti. Wengine wanastaafu kabla ya wakati, wanasema no, naona nguvu hizi zilizobaki nikazitumie kwa kazi nyingi. Wakati wengine wanasema niongezee basi. Lakini niseme hivi, hawa watu Maren pamoja na Ruth ninawapongeza kwa sababu wao wamelichukulia jambo hili kwa namna chanya na wamelichukua neno hili kwa shangwe kubwa. Hongereni sana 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 sana. Hawakuwa miongoni mwa watu ambao walimlilia katibu mkuu. Katibu mkuu amesema yeye ndiye fundi wa kuwatoa. Sema wewe njoo hapa, miaka yako unaijua, imetimia, weka sahihi hapa. Na kwa kweli anapitia uzoefu mgumu. Kuna wengine wanalia, wengine wanataka kuanguka kwenye miguu yake. Anasema baba, nipanguse hata miguu kiatu chako tu ili niende. Anasema hapana, sio swala la neema na rehema, ni swala la miaka 40 ya huduma imetimia. Lakini Maren pamoja na Ruth Yembe walipopewa taarifa hizi, wao walipiga vigelegele. Jamani, wapigieni vigelegele. Wapigieni vigelegele. Najua hata ninyi lina hisia tofauti, kwa sababu hata hapa nikitazama sura watu wanalipokea kwa hisia tofauti. Anasema kweli ndio wanaenda sasa. Sasa maisha yataendaje? Wengine wanasema waende. Imetosha. Kwa hiyo ndio maana hata ni vigeregere. Sasa hata nikiwatazama wachungaji wenzangu ambao kwa kweli miaka imeendelea, karibu wataitwa kwenye uzoefu huu, hata hawaelewi wengine tunazungumza nini. Wao wanaangalia kwamba hivi mimi ni lini kweli. Sasa nawaomba niwarudishe ya kwamba niwarudishe kwa hisia ya kwamba kustaafu, ninyi Maren pamoja na Ruthi mmestaafu katika active, kama kuwa active kama watumishi, lakini hamwendi kukaa bila kitu cha kufanya. Kustaafu sio kwenda kukaa bila kitu cha kufanya. Mimi niwatie moyo, niwape chaji, nendeni mkafanye shughuli zingine za maisha haya, na bila kusahau kazi kubwa ya utume ambayo Kristo ametuachia.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale yote tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Kipindi kipya cha Waadventista kurushwa televisheni ya taifa. Wito watolewa kumjengea Mungu nyumba zenye ubora. Katika habari za kimataifa
Zaidi ya watu 88 wafariki kwa kimbunga nchini Marekani.
na katika habari za muziki na maburudisho, SU Event Solution yafunga mwaka na vijana wa MUHAS. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kanisa la Adventista wa Sabato Division ya Amerika Kaskazini imeshirikiana na majimbo yake matatu katika kusaidia watu walioathiriwa na kimbunga kikali katika majimbo 6 nchini Marekani. Na Etwe Kimweri Kanana anatuarifu zaidi.
Shirika la uangalizi wa afya la kanisa la Adventista wa Sabato limetoa msaada kwa majimbo 6 yaliyoathirika na kimbunga nchini Marekani. Disemba 10, kimbunga kikali kilikumba zaidi ya majimbo 6 katika nchi ya Marekani, huku zaidi ya watu 88 wakiripotiwa kufariki na kutegemewa kwamba namba hiyo ingeongezeka. Divisheni ya Amerika Kaskazini kupitia huduma za kijamii za Kiadventista umekuwa ukifanya kazi mchana na usiku kuhakikisha inakwenda sawa na hali halisi ilivyo katika majimbo hayo. Katika jimbo la Kentucky, Tennessee, Illinois, Arkansas, Missouri na Mississippi, kila jimbo miongoni mwa majimbo hayo limeathiriwa na mwendelezo wa vimbunga hivyo ambavyo vilianza kupiga Ijumaa mpaka Jumamosi asubuhi. Jimbo la Kentucky linaonekana kuwa limeathiriwa zaidi kuliko majimbo mengine. Tathmini inaendelea kufanyika hata sasa na majimbo matatu ya kanisa la Adventista wa Sabato katika divisheni hiyo ya Amerika Kaskazini wameungana pamoja kuwasaidia timu ya uokozi ya kanisa hilo. Divisheni ya Amerika Kaskazini inasaidia kwa ukaribu zaidi maeneo hayo yaliyoathirika na imekuwa ikifanya mawasiliano ya moja kwa moja kupitia katika konferensi zilizo katika majimbo hayo. Divisheni hiyo pia imetoa rai kwa Waadventista wote ulimwenguni kuungana kwa pamoja kuombea maeneo hayo yaliyoathiriwa na vimbunga hivyo.
Asante sana Naetwe Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunapata nafasi ya kuangazia habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili katika Mbiu ya Kusini tunaye Fredrick Rugina. Yeye ni mtayarishaji wa Santuri Muonekano kutoka STU Event Solution, naye atatupitisha katika baadhi tu ya kazi alizozisimamia na namna kazi hivyo zilivyokuwa na baraka kwa wengi.
Union ya Kusini mwa Tanzania walianzisha kitengo kipya kabisa ambacho kinaitwa STU Event Solution. Na kitengo hichi kilidili na shughuli nyingi za media, za kushuti harusi, matangazo, ma events kama makambi na kutoa huduma za PA system. Na kitengo hichi kwa mwaka 2021 kimeweza kufanikisha kufanya kazi na watu mbalimbali ikiwemo vikundi, makanisa, watu binafsi. Na kwa upande wa video production, tuliweza kufanya kazi na kwaya nyingi kama kwaya ya Korogwe, mjini Korogwe, tumefanya na kwaya ya watoto ya mjini Songea, na tumefanya na Doris Asayo na watu wengi wengi wengi. Na mara ya mwisho tulifanya na Tukasa Muas ambayo wao walifanya nyimbo mbili. Na kwa ufupi nikupitishe kwa uchache kabisa vile tulivyofanya kwa mwaka 2021.
Wewe ni mshindi, mshindi, umeshinda na utashinda. Tegemee Yesu, Yesu pekee awezaye kukushindia. Nikikumbuka kule Bwana
Rai yangu ni kwamba kwa mwaka 2022 niwaalike kuweza kufanya kazi na Hope Media Event Solution. Viwango vyetu kiukweli ni viko vizuri na tuna vifaa vya kutosha na vifaa vya kisasa na wataalamu wa kutosha. Nikutakie heri ya mwaka mpya na Mungu awe pamoja nawe.
Hongera sana Fred Kirugina kwa kazi hizo nzuri. Ninaamini pia mtazamaji, tunapoanza mwaka utaweka sasa nafasi ya kupata huduma hizi kutoka hapa kwetu kupitia kitengo cha SU Event Solution. Na tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliyoipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake Bambino Philip. Yeye hajasema yuko wapi, lakini anasema Kingo yuko nyumbani anadai chakula kwa mkewe bila kutoa hela ya chakula. Baada ya chakula alicholetewa na mkewe, anapewa bili ya chakula kumkumbusha kwamba mzee, usiombe chakula nyumbani kama haukuacha fedha ya matumizi. Lakini maoni yake Benkiba Benedicto Gilbert anasema kuishi kulingana na uwezo ulionao, usitamani vitu vikubwa au vya thamani ya juu ikiwa hauna uwezo wa kumiliki au kuvipata kwa wakati huo. Lakini maoni yake Fred Krugina, yeye anasema hapo napata fundisho kuwa kabla haujaplani kitu ni vyema kufanya uchunguzi sahihi ndio uamue kuchukua hatua. Hapo Bwana Kingo kaenda hotelini bila kujua gharama za alichokiagiza. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada. Nikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ambao wameshiriki kukuletea taarifa hizi, lakini pia na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Mashairi yake haya Mchungaji Mbuti Kusekwa yanayokujia kila Jumapili katika wasaa huu wa Mbiu. Bwana akubariki sana unapoendelea kutazama vipindi vingine vyote vya hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima.
Hebu utege sikio nikwambie langu jambo, makosa ya kuzingapo ukakosa mwelekeo, dhambi moyo zijazapo, uchafu mithili ya choo. Yesu aweza fukuza wako uchafu moyoni. Yesu kenda hekaluni hiyo ibada kufanya, kakuta hao wahuni wafanyao biashara, wachafuzi ibadani wa biashara uchwara. Yesu aweza fukuza wako uchafu moyoni. Ndiposa kashika fimbo, katembezea kichapo, kapindua meza hizo zaanguka hapo hapo, wakakimbia kwa fujo matumboni moto moto. Yesu aweza fukuza wako uchafu moyoni. Yesu aweza fukuza wako uchafu moyoni. Mwache ashike maisha, ni baba lao zaidi, takupa hiyo furaha kwa siku zote mbeleni. Yesu aweza fukuza wako uchafu moyoni. Tafukuza hiyo dhambi moyoni akiingia, hata uzima utambi wako unaofifia. Takupa hiyo furaha kwa siku zote mbeleni. Yesu aweza fukuza wako uchafu moyoni.